Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV? Hii ni Dondoo Michezoni, langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, niko maeneo ya Makuburi Mikongeni hapa ili tuweze kupiga stori mbili tatu na mashabiki wa soka. Lakini kubwa leo niko na mashabiki wa Young Africans ambao kuna sakata linaendelea la wazee wa klabu ya Yanga wakihitaji Engineer Hersi Said aweze kung'oka kwenye iko kiti na kuacha hayo majukumu. Kwa hiyo niko na mashabiki hapa waweze kutoa moyoni nini chanzo. Ni kama migogoro imeanza kuzuka kwenye klabu ya Yanga. Tunakumbuka vizuri Simba ilikuwa na migogoro ya hapa na pale ikasababisha timu kutokufanya vizuri. Sasa niko na mashabiki kwa upande wao, wanaona hao wazee wako sahihi au wanaweza wakasababisha migogoro na klabu ya Yanga ikashuka na kutokuwa na mwendelezo mzuri hasa kwenye matokeo viwanjani. Niko na shabiki hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Yasir Saidi, mshabiki wa Young African Tanzania, da Young African Tanzania.
Haya, huyu ni shabiki wa Yanga. Nikianza kwako wewe, wazee wa Yanga bwana wanataka injinia aweze kuondoka kwenye uongozi ambao yuko nao kwa sababu kuna sheria kikatiba hajazifuata vizuri. Kwa hiyo wao wameshinda kesi na wanahitaji injinia atoke. Wewe kama shabiki wa Yanga, injinia ameiongoza Yanga takriban miaka miwili, mmekuwa na mafanikio makubwa, mmefika fainali shirikisho, mmefika robo fainali klabu bingwa. Wewe binafsi unahitaji injinia atoke kwenye klabu ya Yanga?
Mi naona kama wazee wanahitaji hivyo, bora aondoke, kwa sababu ukiangalia kiundani zaidi injinia ni mjanja mjanja sana kwenye soka letu la Tanzania. Tunamkubali sawa, sisi wana Yanga ametufikisha pazuri, tumeonekana kwenye vilabu bora Afrika tumo angalau, lakini ni kiujanja ujanja. Mi naona aondoke tu.
Aondoke. Huyo ni shabiki wa Yanga akisema injinia aondoke. Upande wangu wa pili nina shabiki mwingine naye atajitambulisha. Mambo vipi?
Mambo poa.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwananchi kabisa mwenyewe.
Mwananchi damu damu.
Damu kabisa.
Injinia aondoke ama wazee wanazingua?
Bwana, wazee wanazingua. Kiukweli wazee wanazingua kwa sababu engineer sisi tumempenda. Yaani engineer tumemweka sisi pale madarakani. Na sisi tulisema engineer akae pale, mwisho wake labda akiwa amekufa tutatafuta kiongozi mwingine, lakini engineer tuko naye na hakuna cha kumuondoa engineer pale. Tumemweka sisi na sisi ndio kuamua nani akae mwingine. Aondoke engineer.
Kuna watu wanadai kama inawezekana hao wazee hawa kuna namna fulani inawezekana kuna kundi la watu linawatumia ili kuivuruga Yanga.
Yes, inawezekana, lakini uzuri wa uongozi wetu wa Da Young African uko imara na hakuna cha kutikisa. Hawezi kutikisika hata kidogo. Sheria kama zipo tutakwenda na sisi mahakamani tukadai haki yetu, lakini engineer haondoki, never.
Haya bwana, shabiki mwingine, mambo vipi?
Mambo safi dadangu.
Unaitwa nani, shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Juma Kawambwa, shabiki wa Simba Sports Club.
Nitaka sana kutamani kupata shabiki wa Simba kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamepitia haya mambo. Mara hatumtaki Mangungu, mara sijui nani aondoke, Mo sijui abaki na vitu kama hivyo. Iliathiri kwa kiasi kikubwa sana mpaka kuna baadhi ya wachezaji wakasema mlikuwa hampati matokeo mazuri uwanjani kwa sababu uongozi ulikuwa hauko vizuri. Yamegeuka kwa wapinzani wenu Yanga. Kwako ni furaha ama unaona Yanga wanatakiwa wakae chini na wamalize hili sakata lao?
Siku zote unaambiwa adui muombe njaa. Kwa kama ilifukuto lishaanza kwao, na mimi jinsi ninavyowajua Yanga, zitatembea bakola pale, Mungu hapendi, mimi nakwambia. Yaani huu ndo mwanzo umeshaanza. Kwa sababu ule ujanja ujanja wa engineer ulikuwa unafunikwa na matokeo waliyopata. Sasa wazee, unajua siku zote safari na wazee. Hakuna klabu isiyokuwa na wazee. Wazee wana busara, wana hekima, timu imetoka mbali. Kabla engineer hajazaliwa wale wazee wako pale Yanga. Kwa ile Yanga wanaielewa vizuri. Kwa hiyo ujanja ujanja wake wote wanauelewa vizuri. Kila wakisema wazee kwa wasikiki, sababu timu inafanya vizuri. Ukiongea unaonekana utaonekanika mnafiki. Sasa kwa hapa ambao walipofikia wale wazee, ukweli umeonekanika kwamba engineer ni mjanja mjanja. Matokeo yenyewe bahasha tunajua, hana ubora wote hao. Sasa balaa lishaanza hilo.
Hakuna wewe.
Bana, mimi mwana Yanga ni kweli.
Unakubali kwamba matokeo ni ya bashasha? Wewe ni mwana Yanga.
Yaani mwana Yanga, lakini mimi bana, mimi ni mwana Yanga. Sikiliza dadangu, mimi ni mwana Yanga. Achana na hawa. Hawa ni vipandikizi, hawajui chochote. Umeelewa? Umenielewa dadangu? Sisi wana Yanga tunaijua timu yetu. Umeshanielewa?
Wanakatana wenyewe kwa wenyewe.
Na sisi wana Yanga tunajua timu yetu inashinda kwa matokeo ya aina gani. Umeelewa? Ndio maana ukiangalia timu nyingi ambazo ziko ligi ya NBC ligi kuu. Umeshaelewa?
Ndio maana
Ndio maana timu nyingi sana ambazo ziko ligi kuu. Umeelewa eh? Zinadhaminiwa na tajiri yetu mmoja GSM, karibia timu 6. Umeshaelewa?
sawa.
Okay,
Tunaharibu soka la Tanzania.
Wewe ndio unaharibu.
Tunaharibu soka. Ndio maana timu yetu ya taifa ya Tanzania haifiki popote kwa sababu ya uyanga. Yanga wanatuharibu. Kweli mimi nakwambia.
Sasa
Sisi wana Yanga, lakini tusiharibu
sawa. Tusikilizane kidogo. Mimi kuna swali ambalo nataka kuuliza kwa mashabiki hapa. Utaratibu uliopo ni kwamba kama kuna masuala ya kimipira lazima yapite kwenye ngazi za mipira. Mchezaji anapokuwa kuna sakata lake labda anadai, anaenda TFF. Akiona TFF masuala hayako vizuri ataenda CAF.
Kuna sakata lake labda,
Akiona CAF pia hajatendewa haki ataenda FIFA.
kuna sakata lake labda,
Utaratibu uko hivyo. Na hata utaratibu huu ambao wameufanya wazee inaonekana hawako sahihi, kwa sababu hata FIFA wanasema mpira hautakiwi kuhusishwa na siasa, yani mambo sio ya serikalini sio nini ni tofauti.
kuna sakata lake labda, kuna sakata lake labda,
Kuna vyombo vya kimipira walipaswa kwenda CAF, kwenda TFF.
kuna sakata lake labda, kuna sakata lake labda,
Wakiona TFF labda wana ujanja ujanja waende CAF, wakiona CAF labda waende ngazi ya juu ambayo ni FIFA, lakini wao wameenda moja kwa moja upande wa pili.
kuna sakata lake labda, kuna sakata lake labda,
Naendelea na Yanga pia bado hawajatoa tamko, hawajazungumza chochote.
waende ngazi ya juu ambayo ni FIFA, wameenda moja kwa moja upande wa pili, waende ngazi ya juu ambayo ni FIFA, lakini wao
Leo wamesema saa 8 watazungumza na waandishi wa habari. Hatujui watazungumza hili au kuna jambo lao watakuja kuzungumza.
leo wamesema sana,
Huoni kama tunatakiwa kwanza kuwasikiliza upande wa pili ambao ni uongozi, na wenyewe watakuwa na jambo gani la kuzungumza?
hatujui watazungumza. Kama tunatakiwa kwanza kuwasikiliza upande hili
Inawezekana wana haki upande wa pili ambao ni uongozi.
Sikiliza mwandishi, umesikia hicho unachokizungumza ni kweli.
Kuwa na jambo gani la kuzungumza?
Swala la kimipira inatakiwa ziende eneo husika za kimipira.
Inawezekana wana haki kwenye hili, kuwa na jambo gani la kuzungumza?
Sasa kokote maeneo injinia kote kashatia bahasha yule mjanja mjanja.
Inatakiwa ziende
Hadi FIFA,
Huko kote katia bahasha. Sasa utaenda kwenda FIFA pia kwenda TFF.
tia bahasha yule mjanja mjanja.
TFF yote iko chini ya injinia ile. Sawa? Na ndio maana nisikiza kwa makini, umesikia? Na ndio maana wewe angalia, umeona ushakuona ligi gani mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya 6?
Sasa engineer mdhamini nani?
Eh?
Engineer mdhamini nani?
JSM si ndio engineer?
Hapana.
JSM huyo huyo ndio engineer. Sawa?
familia moja,
Familia moja, umesikia? Sasa wao wana vilabu karibia 6 wamevidhamini.
JSM huyo huyo ndo engineer, sawa?
Kwa wale wazee
familia moja,
Familia moja, umesikia?
wakienda TFF pale kumefungwa, wakienda sio kote engineer kapita.
Wakienda TFF pale
Hasa alikobakisha engineer ambao hajaenda ni huko kwenda wazee wa Yanga.
kote engineer kapita.
Na kwa ndio maana haki imepatikanika kule.
Hasa
Ni huko kwenda wazee wa Yanga.
mahakama ya Kisutu.
Mahakama ya Kisutu. Yaani pale haki itapatikanika.
na kwa ndio maana
Engineer yule mjanja mjanja.
Hakuna yule wale wazee
Na kwa maana
Wewe
wamepotea.
alishaambia watu wanakula mjanja.
Juma Kawambwa. Kawambwa, we mshabiki wa Simba, we mshabiki
Alishaambia watu wanakula miogo.
huko kote engineer alipoenda ulimpeleka wewe.
Hebu ngoja, kuna shabiki hapa, hebu zungumza.
Huko kote engineer alipoenda ulimpeleka wewe.
Wale wazee ndio wameshinda kesi, sawa, hatukatai.
Huko kote engineer,
Kuna shabiki hapa, hebu zungumza.
wale wazee ndio wameshinda kesi, sawa, hatukatai.
Alafu wanasema eti engineer ang'oke pale kwenye nani la. Sasa nakwambiaje?
Engineer ang'oke pale kwenye nani la.
Engineer pale kung'oka kwanza ni uongo, cha kwanza.
Sasa nakwambiaje?
Alafu kwa wazee wamekaa kwanza miaka yote huko, wameiongoza ile timu, hakuna chochote.
Engineer pale kung'oka kwanza ni uongo, cha kwanza. Alafu hao wazee wamekaa kwanza miaka yote huko, wameiongoza ile timu, hakuna chochote.
Engineer leo ametupa mafanikio, tunataka tukachukue klabu bingwa msimu unaoanza, anatuletea manafu.
Engineer leo ametupa mafanikio, tunataka tukachukue klabu bingwa msimu unaoanza, anakio tunataka tukachukue klabu bingwa.
Hao wazee dada, hichi kipindi cha sasa hivi ni vijana. Umeona? Hiki kipindi cha vijana, na sisi vijana tuko mbele, tuko pamoja na engineer ang'oki pale.
Ondoki, engineer ondoki.
Cha vijana, yani popote tutaenda.
Na sisi vijana tuko mbele, tuko pamoja na engineer
Engineer ondoki.
Sawa.
ang'oki pale.
Ngoja, ngoja dada aongee. Dada hajazungumza kabisa. Ngoja. Ngoja.
Mama.
Hebu subiri kwanza Juma, subiri.
Sawa.
Unajua sisi nyinyi mashabiki wa Simba mkiona Yanga wanateteleka mnafurahi sana. Cha kwanza. Nyinyi mkifuata sana hao wazee, sikiliza. Wazee hatukatai, ni wazee ambao lazima tukiwa tunataka busara lazima tuwafuate wazee. Lakini waangalie mifumo ya sasa hivi inavyoenda. Wewe mzee unang'ang'ania kuibebelea timu, huna kitu chochote unachotakiwa kufanya. Unataka kubebelea timu uipeleke wapi? Tangu tumeanza miaka na miaka tunazaliwa Yanga ipo inateteleka. Wakianza kuona Yanga inapata mafanikio wanaitetelesha. Sasa hivi Yanga imepata mafanikio wanataka tena sijui ianze kuteteleka. Tangu tumeanza kufanana na Simba inahusu. Alafu wewe Mwarabu masuala kusema kwamba wewe ni Yanga acha. Sisi hatutaki unafiki wa kimaandazi, wewe sio Yanga. Sisi tunachotaka uongozi uangalie. Sisi tunachotaka
Umesikia?
Mwandishi, leo utaniona kwenye kikao Jangwani makao makuu, sawa?
Sio Yanga
Mwandishi, achana na hao wasiojua soka la Tanzania, sawa? Jangwani makao, ila ukifuata soka la Tanzania linaharibika, timu yetu ya taifa inakwenda vibaya kwa sababu ya Yanga. Nakwambia ukweli.
Kwa hiyo wazee wako sahihi.
Wazee wako sahihi.
Wazee wako sahihi.
Wazee wako sahihi.
Wazee wanaharibu soka la Bongo. Wazee wanaharibu
soka la Tanzania.
La Bongo.
Timu yetu ya taifa inakuwa na matokeo ya ajabu ajabu kwa sababu ya bahasha. Nani asiyejua? Inakuwa na matokeo ya ajabu ajabu. Waache watoto watafute vipaji. Wa Tanzania watafute vipaji mle ndani tupate timu nzuri ya taifa.
Sawa.
Ongea ukweli mwanangu, pasuka. Huyu mwana Yanga anaongea ukweli, hao wanaficha ficha.
Alafu sikiliza. Dada sikiliza, mwandishi sikiliza.
Huyu mwana Yanga anaongea ukweli, hao wanaficha ficha.
Wewe huyu hapa Yasini.
Huyu mwana Yanga
Kwanza wewe Yasini. Wewe hapa huyu hapa Yasini. Wewe unafuga kwanza, wewe unafuga. Usinionyesha kidole. Wewe kwanza unafuga mamba ndani kwako.
Haya, ngoja
Unafuga mamba. Usinionyesha kidole.
mtazamaji wa Rabi TV, muda nao umetukimbia.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Muda umetuacha.
Usikate kipindi.
Muda umetuacha, tukutane tena wakati mwingine.
Usikate kipindi, usikate kipindi.
Bye. Muda nao umetukimbia.
Usikate kipindi.
Muda umetuacha.
Imeisha lini? Na mpaka sasa hivi walikuwa wanachambua.
TV, muda nao umetukimbia.
Mpaka sasa hivi kesi iko mahakamani Kisutu. Kwa hiyo leo hii mnataka kuanza kukimbia kimbia.
TV, muda nao umetukimbia.
Hai, hukumu imetoka hukumu gani?
Hawajui hao sio hao
Achie?
achia ngazi.
Achie. Ndio maana yake, kwa sababu mmewabaka wanachama.
Sawa sawa.
Mmewabaka wanachama wa Yanga. Kwa maana hiyo huyu anachokiongea yuko sahihi sana.
Sawa. Hapo ni Yanga.
Mnawafanya watoto washindwe kukupa vipaji vyao vizidi kudumaa.
Yanga mwenzao wanamkataa. Huyu Yanga mwenzao wanamkataa.
Mnamkataa mtu, mnamkataa Yanga mwenzenu.
Wanamkataa leo Yanga mwenzao eti.
Mmedumaa.
Eti wanasema sio Yanga huu mchawi Simba unajua huyu Yanga, wazee wanajua huyu
Yaani mmefikia hatua yaani mnafanya vitu vya ajabu. Ujanja ujanja haipo. Ujanja ujanja. Mwandishi, hawa watu tayari imefikia hatua sasa hivi wanafeli. Kwa sababu katiba kama katiba haiwatambui, uongozi wote hauwatambui.
Marufuku ilishakuja.
Kwanza ukiangalia pale kazi ya sioni nini?
Uongozi hauwatambui. Kwa hiyo tayari mpaka sasa hivi wao tayari imefikia hatua wanaanza kupiga kelele.
Sikiliza. Nauliza hivi, pale kwenye klabu ya Yanga kazi ya CEO ni nini? Kama rais wa timu kila anapo timu inapokwenda iwe mikoani, wilayani, yupo.
Kwa hiyo
Kazi ya CEO ni nini kwenye klabu yetu?
Haya, wao wazee wanasema eti hawamjui engineer. Wewe kama humjui engineer wewe nani? Engineer Afrika nzima inamjua kwamba ni rais wa vilabu Afrika. Wewe mzee nani? Wewe mzee nani? Eti mimi simjui engineer.
Unamjua sio
Afrika nzima inamjua kwamba engineer ndo rais.
Jamani, ukweli uko hivi, ukweli ni hivi.
sio mwenyewe mjui wa klabu ya Yanga. Wala
Kijiji chote ambacho kina wazee hakuna busara, lakini wazee wetu sisi hawa Yanga busara.
Hakuna.
Ukweli especially Magoma kazingua pakubwa. Kazingua pakubwa, alitakiwa ende kwenye ngazi husika za kimchezo. Kupeleka timu mahakamani sio sawa sawa.
wote katoa
Sio klabu ya kifalme.
Haya bwana, mtazamaji wa Rabi TV, ni Dondoo Michezoni, na tulikuwa tukijadili swala la wazee wa Yanga kuweza kusema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga ni injinia pamoja na wenzie hawakutenda haki kikatiba, kwa hiyo wanatakiwa wang'oke, na mahakama ya mkazi Kisutu imesema kwamba inampa muda mchache injinia aweze kutoka kwenye nafasi hiyo. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, mpaka wakati mwingine, bye bye. Muda mchache injinia, muda mchache injinia, muda mchache injinia, muda mchache injinia.